Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test, si ndio?
Nimekuwa nikiishi na Dan for 4 years.
So mtoto ni wa Dan tena si wangu.
Hapana, mtoto ni wetu. Mtoto ako, si unajua mtoto ako miaka ngapi? Na Dan pia.
Nasumbuka huko nje mnakula pesa na mwanaume mwingine hapa.
Sikupata mtoto na hapana babe.
Hujui venye nateseka huko.
Lakini si nyumba nilijenga babe. Nyumba nilijenga, nitakuonyesha.
Nyumba iko hiyo nyumba nitaiona, lakini mbona nisumbuke huko ukikula pesa na mwanaume mwingine hapa?
Yeah. Babe nisamehe.
Ah, acha kuniita babe mimi.
Babe,
So
Ah ah.
babe, I'm sorry.
please, please, please.
Sitaki kusikia stori zako.
Babe.
Sikiza.
Sasa hii mambo gani?
Na huyu. Ah
Babe, it's you I love, babe.
ah.
So hello, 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 what's up, what's up guys, again. Welcome again to LevyneTV. So again guys, we are back. So vile nilikuwa nimeambia kwamba I was planning tafute mom, Michelle na Aggrey wakuje pamoja so that we can try to solve these things. So there's some things ambazo Michelle ameweza confess huko hivi, ningetaka aweze kuongea hapa kwa mom. So after that, we'll know what to do next. So guys, ensure you subscribe, like this video na pia achilia comment yako. Mom, ukoje?
Kwa vizuri.
So Michelle ako hapa hivi, maswali yako yote ambayo uko nayo ungetaka kumuuliza, yuko hapa hivi, unaweza muuliza, then we know what to do next. Michelle ndio hapo hivi. Michelle, mama ako hapo hivi.
Yes.
Ulisema kwamba ulikuwa unataka kuongea na mama pia wewe personally, si ndio? Ako hapo hivi, utamuongelesha. Aggrey ako hapo hivi pia aongee, we know how to solve this. Sawa? Aya, mom, wakati ni wako.
Huyu msichana ndio nataka kumuuliza hivi. Si muulizi kwa ubaya. Wewe unaweza kula aje pesa za mtoto wangu? Ameenda huko kufanya kazi, akikutumia wewe ni kukula na mwanaume mwingine. Eh? Michelle.
Hebu ongea naye, mimi nimejaribu kumuuliza hataki kunisikia. Hebu muuliza wewe.
Wewe sasa uwezi tumia akili useme hizi pesa zenye nimetumiwa niweke hivi nifanyie hivi na hivi na hivi. Wewe unaenda kulisha mwanaume mwingine, ukweli? Eh? Hizo pesa si ungeweka tu ufanyie kitu ya maana. Baada ya mtoto mwingine anafaa ako huko ana sweat, ana sweat, anahangaika huko, anakutumia pesa badala ulee mtoto nazo pesa unaenda kukula na mwanaume mwingine. Hebu ona saa hii vile kuko saa hii. Huyo mwanaume mwenye ulikuwa unasema ako wapi saa hii?
Hata biashara nilifungua unafanya kweli ama ulifunga hiyo biashara?
Eh?
Biashara ziko, nitawaonyesha.
Ziko.
Yeah, biashara ziko.
Nani amewahi ana? Bro, umewahi ona hizo vitu?
Mimi just sijaifuatilia sana because Michelle mtoto anakujanga kwa nyumba once once, anasema ako busy hivyo.
Huyo hata biashara ni kama ananicheza. Nikaa ananicheza hadi hiyo biashara tu.
Hata biashara ulimfungulianga?
Ako na biashara. Hajaiwaambia.
Hajawahi sema mambo ya biashara.
Michelle,
Ulifunguliwa biashara gani?
Tulifungua biashara lakini tulikuwa kila kitu ikuwe surprise kwenu. Aggrey akikuja ndio tutawaonyesha.
Na yeye ndiye alisema hiyo ikuwe hivyo. Mimi sikuwa na hiyo plan.
wewe ndio ulimwambia hivyo?
Nimemwambia.
Tuliongea naye hivyo na tukakubaliana.
Sio mliongea, oh, nani alileta idea?
Nani alikuwa na hiyo idea? Si ni wewe? Mimi
Ni yeye alikuwa na hiyo idea, mimi sikuwa na hiyo idea.
Nani alileta idea?
Ni mimi.
Why?
Kwa sababu tulikuwa tunataka ikuwe surprise kwenu. Kwa madhe na wewe.
Nikikwambia na mama ununue vitu za biashara, si ulisema acha ikuwe surprise kwake? Ukakataa mbona?
Nitamuonyesha. Biashara ziko.
Na nyumba ipo pia.
Na nyumba pia iko.
We. Michelle, kuna kitu hapa ningependa niambie hapa hivi kwa mama. Songa hivi kidogo, songa hivi kidogo. Songa mbele kidogo hapo. Sawa? Focus, nataka kuangalia kwa kamera because pia kuna watu ambao wanaangalia kutoka huko pia. Sawa? Tukiongea na wewe, there's something umesema kwamba huyo mwanaume ulikuwa unaishi naye kwa nyumba. Mom, huyo amesema kwamba huyo mwanaume alikuja kuinterrupt.
Kumbe alikuwa anaishi na yeye kwa nyumba na sikuwahi jua kitu kama hiyo.
Walikuwa wanaishi kwa nyumba na Aggrey hakuwa anajua kitu kama hilo.
Nyumba yangu. Hebu ambia mama asikie kwanza.
Sasa Aggrey alikuwa anatuma pesa, anakutumia pesa, alafu umeweka mwanaume mwingine, mnakula na mwanaume mwingine jasho ya mtoto mwingine.
Hapana mama, hakuna mwanaume mwingine.
Yaani umeanza kukataa na ulisema ulikuwa na
Hakuna mwanaume mwingine. Mam, hakuna mwanaume mwingine.
Hakuna mwanaume mwingine unamaanisha nini?
Mam, mimi napenda Aggrey na mtoto wetu.
si ulisema mlikuwa mnaishi na Dan?
Wait for a minute kwanza.
Dani ni nani huyo?
Dani simjui
Sasa huyu
Michelle, Michelle,
mam.
anacheza na akili yetu huyu.
Dani simjui.
Michelle, Michelle. Tukue wa kweli hapa. Ulikuwa unaishi na mtu mwingine kwa nyumba?
Hapana.
Bro, huyu anacheza na akili zetu.
Huyo mwenye mnasema Dani ni nani kwani?
Si ulisema ulikuwa unaishi na Dan?
Ehe, Dani nani?
Dani ni nani?
Dani labda mamu alitumwa.
Dani nani? Sio labda.
Dani si Dani Alitumwa.
Sisi tunakuuliza Dan, who is Dan?
Dani
Who is Dan? Sisi tunauliza who is Dan nani?
simjui mam.
Alitumwa na nani sasa?
Mi simjui mam. Mi napenda
Na ulijuaje
Alitumwa na nani? Na
mtoto wako na mtoto
ametumwa?
shetani?
wangu.
Na ulijuaje ametumwa?
Alitumwa na shetani ama na nani? Nani alimtuma?
Sijui kabisa.
Ujui na mlikuwa mnaishi na yeye. Ujui mtu mwenye mlikuwa mnaishi na yeye kwa nyumba moja.
Hapana mam. Watu wananiharibia mam.
Hapana, simjui.
Unaweza kosa kujua aje?
Wanakuharibia, si nilikuwa mimi ndio niliona.
Mtoto ni wetu na Aggrey.
Kwa hivyo hata kumaanisha mtoto si wa Aggrey.
Ni wake. Ni wetu na yeye.
Ni vile unataka kuwekelea mtoto mwingine, unataka
Ni wetu na yeye. Hapana, ni wetu na yeye.
Mbona basi
Mimi napenda
kumwekelea juu ni mpole.
ukaweka mwanaume kwa nyumba?
yeye na ndio maana tuko hapa.
Unataka kumwekelea juu ni mpole.
Ama ni pesa yangu uliona ukaamua unitumie?
Nampenda.
Aggrey inaweza kuwa hata huyo mtoto si wako. Mpaka muende mpimwe nini.
DNA, nilikwambia DNA tutaenda, si ndio?
Tutaenda, ni sawa, nimekubali hiyo.
Na Dan, mlikuwa mnaishi naye?
Na Dan.
Michelle, unajua mimi one thing che napenda ni kwamba tunaongea ukweli. Because kuna kitu umeongea hapo kasema na ukakubaliana. Mbona ifikie sasa tena unaanza kugeuka?
Au kama msimamo anakuja unaanza kukataa saa hii.
Ameanza kuruka.
Eh?
Ameanza kuruka tena. Kwa hivyo mlikuwa mmeshaongea.
Mbona fikia tena unaanza kuruka? Hmm?
Si uongee ni wewe tunaongelesha.
Sasa kwani umekuwa bubu?
Nakupenda wewe, mama, napenda huyu mtoto wako.
Okay, umenipenda. Si ujibu kitu unaulizwa hapa.
Na mtoto wetu, mtoto si wa huyo jamaa, alijitokeza tu, hatujui kwenye alitoka.
Na juu unampenda, juu unampenda.
Oh, alitoka juu akaanguka chini.
Mbona ulikuwa umeweka mwanaume mwingine kwa nyumba juu unapenda Aggrey?
Sikuwa na si, mimi sipendi huyo mwingine, sikuwa nampenda hata simjui mimi.
Umujui.
Simjui, simfahamu kabisa.
Sasa wakati Aggrey amekuja ndio unamkataa.
Bro, unaweza pigia Dani akuja hapa.
Hmm? Nimuite Dan hapa.
Nikuachie Dani wako mbaki na yeye unipee vitu zangu mimi nikuache.
Nimuite Dan hapa. Ndio unaweza mpigia?
Naweza muita lakini mtoto si wake. Hata DNA tukienda tutaconfirm, itatuambia
Mtoto
Ndio unaweza mpigia?
mtoto mpigie tu, mi
si wa nani?
Mtoto ni wa Dani ama ni wa Aggrey?
sina shida. Ni wa Aggrey, ni wetu na Aggrey.
Dadan.
Simjui.
Na mwenye mlikuwa mnaishi na yeye kwa nyumba anaitwa aje?
Nanipima akili wewe.
Bibi tusafu naye mambo. Tuachane na
So, sahi sitaki, sahi nataka hao
Lazima.
tuongea na
Sasa
uongee.
wewe babe.
tunataka tusikie muongee tukiwa sisi wote hapa.
Si kama last ulinidanganya nikawaacha nje. Sahi nataka tuongee wote.
Unataka muongee na huyu juu unajua ni mpole.
But babe, situongee tu tusikizane,
Sasa tuko hapa.
Sawa, tuongee wapi?
tutaongelesha mama.
Tuongee hapa.
Sasa tuko hapa sisi wote.
Levin, mnaweza tuacha tuongee na yeye.
Hakuna kuacha, hakuna kuacha, tutakuacha.
Siwezi kubali.
Ongea tukiwa sisi wote hivi. Juu unajua huyu ni mpole anaweza akakutetea.
Tuongee hapa.
Ongea tukiwa hapa.
Hata last uliniambia ni sanitize simu kwa nyumba, kumbe
Mama, najua uko na hasira lakini mi nampenda yeye.
Lazima nikuwe na hasira, lazima nikuwe na
ulikuwa unajua.
Kama ulimconvince akaangalia simu peke yake na mimi nilikuwa nafaa
hasira.
Si hata sasa unaweza nidanganya.
kuangalia.
Usikubali Aggrey.
Siwezi kubali.
Huyu asikubebe akili.
Sasa nataka kuadmit kila kitu hapa, kila mtu ajue ukweli, tujue kitu ya kufanya.
Tukiwa hapa. Kama mtoto si wa Aggrey, wewe ukae na mtoto wako na Dani.
Ni wake, ni wake.
Kama ni wa Aggrey ni sawa, tutakaa na yeye.
Ni wetu na yeye. Ni wetu na yeye. Nimekubali kwenda DNA. Mtoto ni wetu na yeye.
Na Dani nani kwako?
Mi simjui.
Swali tunakuuliza hivi, Dani ni nani? Juu nilikuwa nikisikia wakisema Dani, sijui Dani, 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 oh, Dani.
Najua Dani ako na picha zako, si eti ana, ako na picha zako.
By the way, dada alisema kuna picha hadi mmepiga.
Ni zenye ulinionyesha.
Anaweza leak kama unataka, anaweza leak.
Hmm? Ndio dada anasema kuna picha zako?
Kwani wewe
Tuongee na yeye baby.
Niko na kila
muongee na
Hii story
kitu.
nani?
iishe.
Sasa so, niko
Muongee.
Alafu tutaenda
na kila kitu.
Hakuna mahali mnaenda kuongelea, ongea tukiwa hapa.
DNA. Tutakwamba mtoto ni wako. Babe, wewe ulisikia Dani mwenyewe alisema aje?
Okay.
Asijaribu kukuita bebu. Umesikia? Asikupimanisha akili.
Umesikia? Hmm?
Asikuchezea akili huyu msichana.
Mkoaje na Dan?
Mi simjui.
Ati bebu, bebu.
Nyumba imefika wapi kwa kujenga?
Eh? Eh?
Nyumba nimejenga, tutaenda niwaonyeshe, msiseme pia nadanganya pia hiyo.
Eh?
Nimejenga nyumba, nitakuonyesha mahali imefikia. Hizo picha tu nilikutumia ni hiyo hiyo tu.
Tumuite Dana hapa.
Unajua sasa
Lazima aitwe.
Michelle, tumuite Dana hapa.
Nataka nione huyo.
umkane venye unamkana saa hii akuja hapa.
Nataka nione hiyo sura ya mtu mwenye anaitwa Dani ni nani,
Direct unaweza nipatia simu nipigie Dan.
Hata mtoto wangu anakaa mtoto wako mam.
mwenye amekula pesa za mtoto wangu mkikula na yeye.
Mam, vile unapenda mtoto wangu.
Si ulikuwa unaniambia mtoto ni mgonjwa?
Si unaona mtoto wangu?
Napenda mtoto
Eh.
Nikikwambia acha niambie mama akuje aone mtoto unakataa.
lakini sikuwa najua kama unaweza pata fikia hapa.
Nipigie, weka hapo namba ya Dan nipigie.
Akuja hapa tukiwa hapa na hakuna kuongelea kando. Mnaongea tukiwa hapa. Hivyo.
Huyu alikuwa ananiambia mtoto ni mgonjwa. Namwambia acha niambie mama akuje aone mtoto,
But babe, si unajua mtoto anakufanana,
Anakataa.
ananiambia si acha kuniita babe wewe.
babe. Si mtoto anakufanana.
Sitaki nikukosee kwa mama akiona.
Ukimwambia nikuje anasema aje?
Hadi vile mtoto anasikizana na shosho yake.
Ananiambia si lazima ukuje, naweza mpeleka peke yangu.
Simu namba tu.
Kumbe alikuwa anajua
Okay.
Kumbe ulikuwa na mtu unakula pesa yangu.
watampeleka na Dani. Huyu si mtu wa kubembeleza huyu. Huyu si mtu wa kubembeleza.
Acha nipigie Dan simu hapa.
Ati babe, babe, na umekula pesa zako umemaliza. Zaidi umejua anaitwa babe.
Unasema sasa unajihurumia sasa. Unajihurumisha hapa.
Tajihurumie.
Ha?
Zako zimefika wewe.
Jihurumie. Siku za mwizi ni 40, sawa?
Hello.
Hello.
Dan.
Aha.
Ni Levyne anaongea.
Levyne ndio nani please?
Levyne mwenye tulikuwa na nini mwenye tu Aggrey, bro Aggrey.
Oh, niambie.
Yes, niko poa. I needed to come up tujaribu kusolve ile mambo. Unajua mimi sipendi wanaume tukipigana pigana hapa tukishikana mashati for no big reason. And something else tunaweza solve.
Unajua mimi hiyo mambo yenu imekuwa mingi. Sasa mimi sitafanya kazi juu yenu.
Mimi kitu nataka nijue kwanza, mtoto ni wangu. Hiyo ndio kitu mimi nataka tu kujua. Tunakuja hapo DNA ama tunakuja story nyingine?
Mwambie akuje tuende DNA.
The thing is, nataka tukuje hapa tuweke maneno wazi.
Mwambie niko hapa.
Kama ni DNA, mamangu ako hapa, mama Aggrey ako hapa. Sawa? We just be bold, kama ni DNA tutatoka sisi wote tuende the DNA, sawa?
So tunaenda DNA na Mama Aggrey ama tunaenda DNA
Sisi wote, mwambie sisi
The
na huyo na Michelle?
wote.
thing is, hata mimi nitakuwa that DNA. The thing is nitukuja hapa tuweke maneno wazi, tujue kila kitu venye kiko. Unajua tukipatana mmoja mmoja tunaongea, watu wako tunaweka maneno wazi. The thing is tukuja hapa hivi tuongee, tujue venye kila kitu inakuwa. That's what we need tukiwa sisi wote hapa.
Tukiwa sisi wote.
Sawa, acha nikitoka kazi nitakupigia.
Sawa, iko hivi bro. Nakusubiri sehemu hii, sitatoka. Hata kama ni kukungoja hadi saa ngapi tutakusubiri.
Akuja hapa.
Ukuje hapa hivi tuongee, tumalize leo, tumalize hiyo kitu.
Yeye ndiye ameleta hii shida yote hapa.
Nijue ukweli wangu nifanye vitu zangu.
Ni wapi hapo?
Wacha ninakutumia location.
Sawa, pin location basi.
Hii shida imetokezea juu yake.
Sawa?
Kuja hapa.
Sawa.
Eh.